Ya barabara kabisa, msikilizaji wa 106.5 ya Mlimani Radio, chuo kikuu cha Dar es Salaam, tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni, jirani kabisa na kijiji cha Makumbusho. Tulikuambia kwamba tukirejea kutoka mapumziko tutakuja na taarifa ambayo ni kutoka kule mkoani Mtwara.
Februari 13 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya redio duniani. Siku ya redio duniani ni siku ambayo watu huadhimisha uwepo wa chombo hiki kikubwa cha kutoa taarifa duniani kote. Uwepo wake unarudi nyuma hata kabla ya karne ya 19 ambapo Guglielmo Marconi aliweza kupatiwa hati miliki ya kwanza ya telegrafi mwaka 1896. Mwaka 1901 Guglielmo Marconi alifanikisha kutuma ishara za kwanza za mawimbi ya redio kuvuka bahari ya Atlantic, kitu ambacho kilifanya kuwezesha mawasiliano ya masafa marefu bila kutumia waya. Historia hii inatupeleka hadi katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia ambapo redio ilitumiwa katika kutoa taarifa lakini pia kuhamasisha jamii. Tanzania, historia hii inarudi hadi miaka 1940 ambapo wazo hili serikali ya kikoloni ya Uingereza iliweza kupitisha wazo la uwepo wa kituo cha matangazo ya redio, lakini ilishindikana kutokana na ukosefu wa vifaa. Na mwaka 1950 Sauti ya Dar es Salaam ilianzishwa. Katika kuadhimisha siku ya redio duniani, leo tumeamua kutembelea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo leo tumekuja kuangalia kituo hiki kikongwe ambacho kimetoa mchango mkubwa katika ukuaji wa sekta ya utangazaji wa redio kwa miaka mingi hapa nchini Tanzania kwa kuzalisha watangazaji, wahariri, lakini pia na wanahabari nguli ambao leo hii dunia nzima inataja kuwasikiliza katika vyombo mbalimbali vya redio vya ndani na vya nje ya nchi. Tutakuja kuongea na wanafunzi, lakini pia tutamsikia mhariri wa kituo hiki atatuambia ni vitu gani ambavyo wao wanajivunia kama kituo cha kuzalisha watangazaji wa redio, lakini pia wanafunzi watatueleza vitu gani vilivyowavutia hadi wao wakaamua kuja kuwa watangazaji na hasa utangazaji wa redio. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, nyuma ya kamera yuko Director Lavi. Hii ni Dost Media.
Si hilo tunajivunia. Huwezi kupita kwenye vyombo 10 vya habari, kwa mfano redio hapa Tanzania, ukakosa mtu ambaye ametoka hapa kwetu. Kwetu hiyo ni sifa, lakini si hapa kwetu tu, hata kwenye vyombo vingine vya kimataifa. Wako watu wa kutoka Mlimani, wako DW, wako watu kutoka Mlimani, wako Radio France International Nairobi pale, lakini tuna watu kutoka Mlimani ambao wako Sauti ya Amerika kule Washington DC. Kwa hiyo kwetu sisi ni sifa kwamba tumekuwa ni kitovu cha upishi wa wanahabari bora ambao wanafanya kazi vizuri sana huko kwenye vituo vingine vya redio, magazeti, lakini pia kwenye runinga na hata kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naweza nikasema kwamba kama ungekuwa unatathmini vyombo vya habari na mchango wake katika maendeleo ya nchi, redio inaweza ikawa ni namba moja kwenye kuchangia pakubwa kwenye hayo maendeleo. Ninasema hivi kwa sababu ndicho chombo cha kwanza ambacho kilianza kutumika hata kabla ya uhuru. Tunakumbuka kulikuwa na Sauti ya Tanganyika wakati ule, lakini baada ya uhuru tumekuja Radio Tanzania Dar es Salaam, na baadaye miaka ya 90 zimeanzishwa redio nyingine za mashirika kwa mfano ya dini na taasisi nyingine pamoja na watu binafsi. Wakati wote huo, wakati bado televisheni hazitumiki, magazeti yalikuwepo, redio ilifanya mchango mkubwa sana. Kupitia redio vipindi vile ambavyo vilikuwa vinahamasisha maendeleo vilikuwa vikiruka. Kwa mfano kulikuwa na vipindi vya masuala ya kilimo, wakati wa ujamaa na kujitegemea, vipindi vilikuwa vimeandaliwa vya kuhamasisha wananchi kujituma kwa bidii, juhudi na maarifa kwenye shughuli sana sana za kilimo. Na wakati wa vita dhidi ya rushwa na ulanguzi pia redio ilifanya hiyo kazi kubwa ya kuhamasisha wananchi, kwa mfano watumishi wa umma kuwa watiifu. Na yote haya ndiyo ambayo yamechangia Tanzania kama nchi kupiga hatua kwenye maendeleo mbalimbali yakiwemo maendeleo ya kiuchumi. Na leo tunazungumza kwenye dunia ambayo tayari tunakabiliwa na changamoto za athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini redio bado imebakia kuwa ni chombo muhimu cha kuwahabarisha, cha kuelimisha watu juu ya athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Athari zake kwa mfano tumeziona kwenye mafuriko Rufiji mwaka jana tu karibuni hapa mafuriko, lakini kulikuwa na lile tukio la maporomoko kule Hanang Manyara, na yako matukio mengine kama ya ukame, baadhi ya mikoa haipati mvua ipasavyo. Yote haya yakiwa ni sehemu ya hizo athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na redio imebakia yenyewe kuelimisha watu juu ya namna ya kukabiliana na hizo athari.
Kupitia redio viko vipindi mpaka leo vya masuala kwa mfano ya mazingira ambavyo vinahamasisha wananchi wapande miti, wasikate miti ovyo, wasichome misitu, wasilime kilimo kile cha mazoea, badala yake wazingatie kanuni za kilimo bora na nini. Ni vipindi ambavyo vimerushwa kwenye ama vinaendelea kurushwa kwenye redio mbalimbali na vinasaidia kwenye kuleta maendeleo hasa kwenye sekta ya kilimo.